Nikusalimu rafiki yangu na nikukaribishe kwenye Love Life Academy. Leo tuna topic. Kuna topic hii lazima uielewe na itakusaidia. Topic ya leo nasema hivi kwamba uchumba au mapenzi ya kisasa huwa yana sura hizi 11 hatari, na usipocheza kama Pele au usipocheza kama mchezaji ambaye yuko vizuri kwa kutumia mbinu hizi ambazo nitakupa mbinu 9, unaweza kujikuta kupata ndoa au kupata uchumba itakuwa ni ngumu. Lakini ukifanya haya nitakayokuambia wewe kwa masuala ya ndoa au mtu sahihi, hautopata changamoto. Lakini tuanze na hatari hizi 11 zinazokabili uchumba wa sasa. Sasa kwenye video inayofuata part 2 nitakueleza sasa nini ufanye ili uweze kuepukana na hili jambo. Lakini kama muda utaturuhusu nitaweza kumalizia kwenye video moja hiyo hiyo. Cha kwanza, uchumba na mapenzi ya sasa na ndoa ya sasa wanaoitaka, lazima wengi wanakwama kwa sababu wanampiga teke Mungu. Hicho ni kitu ambacho ni tatizo la vijana wengi, hawamtangulizi Mungu, na hata kama wanajifanya wengine wanamtanguliza Mungu, lakini hawafati yale anayoyasema na anayoyakataza na anayohataki uyafanye. Kwa wengi, kwa sababu wanakiuka sheria ya Bwana, majanga yanawakuta na wanakosa msaada na wanaumia, na wengine wanakunywa sumu, wengine wanakata tamaa ya maisha, wengine wanabaki na vitu visivyofaa, wengine wanazidi kulilia vitu vinavyowatesa na maisha yao yanazidi kuwa yasiyofaa. Hata wengine ambao wanajifanya kufata kanuni, wanazifata kanuni kwa sababu wana kiu na tamaa ya ndoa. Sasa hatumtafuti Mungu kwa sababu ya vitu. Lazima kwanza tumpende Mungu kama Mungu aliyetuumba na mwenye mamlaka juu yetu. Alafu tukishakuwa wapenzi wake au wenye upendo kwake, hapo ndipo anaweza kuachilia baraka. Lakini ukimtafuta kama hirizi, kama unavyochukua hirizi kwamba akufanyie kitu, Mungu sio mtumwa wako wala Mungu sio mfanyakazi wako, ila Mungu anaweza kujitoa kwa wale wampendao. Ndio maana maandiko yanasema kwamba nawapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Na ukiona unamtafuta kwa nia fulani isiyo sahihi, hautompata. Kwa hiyo wengi tunamtafuta hatumpati kwa sababu tunamtafuta kwa nia ya kutaka faida fulani tu kwa ajili yetu, ila sio kwa ajili ya utukufu wake. Mungu anahitaji umtukuze kwa sababu hata kama hautopata ndoa au hujapata ndoa, lakini amekupa uhai, amekuleta duniani, kila siku unapumua, kila siku unaishi, haujaumwa, sio mgonjwa, haujafa. Hiyo ni furaha namba moja, hata kabla ya kupata kingine. Leo kuna watu wana ndoa wanatamani ndoa waziache. Leo kuna watu wamepata ndoa lakini kimekuwa ni chanzo cha kuharibu hata uchumi wao, kuharibu hata maisha yao, kuharibu hata afya yao. Sasa ndio maana Mungu anachokupa kwanza ni cha muhimu sana, uhai. Sasa unapomshukuru kwa kile kidogo alichokupa ambacho hujamuomba, atakupa unachoomba. Lakini hujamshukuru kile alichokupa bure, unataka tena uombe kingine, atakupaje sasa? Mbili, tamaa za mwili ndo zinazoongoza wengi kutafuta ndoa kwenye ulimwengu wa sasa. Tamaa za zinaa, tamaa za fedha, tamaa za umaarufu, tamaa za kuchuna. Kama haya yanakuongoza, hayo utazidi kusubiri sana, na hata ukipata vitu utapata vitu vibovu. Tatu, mtoto kwanza. Wengi leo wanatafuta watoto kwanza kabla ya ndoa. Mwanaume anakuambia kwanza unizalie, au wewe mwanamke unajiachia unazaa. Hayo yote ni majanga yanayoathiri mahusiano ya sasa. Ukishamzalia mtu, mvuto wako umetoka 100% umefika 0%, na utaanza kuteswa na kukataliwa, na hiyo ndoa utaisikiliza kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo ukiacha kujifunika moja kwa moja utaumia. Lakini nne, kuonjana kwanza. Wengi leo wapo kwenye uchumba lakini wanaonjana onjana ovyo bila utaratibu. Umezini na kila mtu, umezini na Ana, umezini na Rehema, umezini na Meli, umezini na Mwajuma.
Leo dada umezini na Shabani, kesho unazini na padri, kesho kutwa unazini na mchungaji, kesho kutwa yake unazini na Arnold. Yaani Waislamu unazini nao, Wakristo unazini nao, watumishi unazini nao, viongozi serikalini unazini nao. Yaani hauchagui. Sasa unataka kwenda wapi? Na kwa nini unachezea mwili wako? Na wakati mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, hekalu la Mungu. Ukiharibu hilo hekalu, Mungu anaharibu maisha yako. Ndio maana wengi leo majanga hayaishi. Lakini tano ni kupunguza kuchunguza asiri. Wengi tupo sasa hivi kidijitali, tunajifanya tupo kwenye ulimwengu wa sasa. Mtu umekutana naye mjini, humjui vizuri ni nani, unaolewa au unaoa. Baadaye ukishaona anaanza kugeuka, mwingine anakuwa mchawi, mwingine unashangaa anageuka anakuwa mzinzi, mwingine anageuka anaanza kukuibia, mwingine anageuka anaanza kukumaliza. Unashangaa, unaanza kujiuliza kwa nini? Kwa sababu hakutaka kuchunguza asili ya kile kitu. Tusipojua asili ya kile kitu, hatuwezi tukajua tutapambana na tatizo gani baadaye juu ya mwanadamu fulani. Kila mwanadamu ana udhaifu wake, na sisi hatutengenezi vitu au hatupati vitu bora. Ni kweli tunavitengeneza, lakini lazima ujue, ukitafuta kitu kilicho kibovu sana kukitengeneza utatumia gharama kubwa sana, na huenda muda mwingine kisitengenezwe. Lakini ukichukua angalau kila ambacho kimeletwa na Mungu, hata kama kina udhaifu, unaweza kuendana nacho na mnaweza kukubaliana au mnaweza kujua namna ya kuweza kupatana ili msiweze kutofautiana na kulana na kurumbana. Lakini kitu cha sita, mahari sio ishu sana. Wengi leo mahari sio ishu sana, yaani wanachukuana kama mbuzi wanaoenda machinjioni. Leo umempata mtu unajikomba dada kwikwilili kwikwilili, hata wazazi wako hawajui, wazazi wake huyo hawajui, mnaenda mnazalishana. Baada ya hapo akikuacha huna msingi wowote, kwa sababu ulijipeleka kama mbuzi unaenda machinjioni. Leo sasa unateseka kwa sababu huna kigezo cha kuonesha ulikuwa kwenye ndoa, maana ulikuwa unajitoa bure. Unapoenda bila mahari, huwa kuna thamani umepoteza kubwa, kwa sababu mbele ya Mungu ukiachana ile ndoa mnayokuja kufunga, cha kwanza anachoangalia ni mahari. Mahari kama haijatolewa, ina maana wewe umejipeleka bure, ina maana hakuna ndoa. Sasa dada, wewe umefanya mambo ya ajabu. Kaka, unafanya utaratibu usiofaa wa ajabu. Hayo yote ni machukizo mbele ya Mungu, na hayo yote yanakuwa si msingi. Ndio maana leo hata ukiachwa au ukikataliwa, unakuta yani umepoteza miaka yako yote. Leo kuna watu wapo kwenye ndoa za miaka hata 20, hakuna mahari ilipotolewa. Mwanaume sasa anaanza kugeuka, anakwambia ondoka, ondoka, ondoka. Sasa umeshaanza kujiuliza, niondoke, mbona tumeka? Sasa haukuwa kwenye ndoa, ulikuwa unauza mwili wako. Ndio maana hayo yote yanakukuta. Usipozingatia kanuni za Mungu kwenye maisha yako, kila kitu utaanza kukipata kwa kusweti. Lakini saba, ndoa sio ishu sana. Wengi leo wapo kwenye mahusiano, ni wachumba, lakini wanazalishana, wanazini, wanafanya kila vitu ambavyo ni kwenye ndoa, kwenye uchumba. Leo una mtu umejikomba, oh, leo ni safiri, njoo kwangu, kesho nakuja kwako, kesho. Sasa ngoja nikuulize kitu kimoja. Hayo yote unayafanya, unamkomoa nani? Unajikomoa mwenyewe, kwa sababu yule umeshampa anachokihitaji. Yeye mwanaume akisha kuzini ndo anachokihitaji. Wewe dada unayejipeleka ndo huna akili kabisa. Maandiko anasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Na wewe dada unayeachia mwili wako huna akili kabisa. Na wewe kaka unayeachia mwili, unayezini huna akili kabisa. Unachotakiwa ni kufuata kanuni za Mungu. Heshimu mwili wako, kwa sababu utatumika au utatumika, utatumiwa au utatumika. Maana dada unatumiwa, kaka unatumika. Alafu ni nini kitakachotokea? Kumbuka hapo hakuna ndoa. Unaweza ushangae umeshahonga Hadi sasa unahisi ni ndoa, baadaye mwingine anakuja anamchukua. Au dada umeshatoa mwili wako, baadaye kaka anakwambia, anakuja anachukua mwingine. Sasa ulikuwa unafanya nini? Ni nini umeongeza kwenye mwili wako zaidi ya kujidhalilisha, zaidi ya kuchosha mwili wako, zaidi ya viungo vyako kuvichosha, na mwisho wa mwisho kuanza kuaibika na kukosa thamani duniani? Kwa sababu usipojiheshimu ukamheshimu Mungu kwenye mwili wako, usifikiri hapa duniani kuna mtu anayekuthamini. Usipojithamini utatumika kama karanga zilizoiva. Mwisho wa mwisho zikishaisha, wale watu wataondoka, wataenda kutafuta karanga nyingine. Lakini kitu cha tisa, mawasiliano yapo kabla ya kukutumia. Yaani wengi wa dada ndo huwa nawahurumia kabisa. Una kaka leo anaanza kukupigia simu usiku na mchana, mnachati. Wengine wanafanya uzinzi kwenye simu, wanatongozana hadi wanafanya mapenzi kwenye simu, ambayo ni machukizo na ni uchafu mbele za Mungu. Si hilo tu, unashangaa unapiga simu. Ukishapiga simu, ni nini kinachokuja kutokea? Wewe utakuwa unapiga simu, oh umeamkaje, oh hani, si nini, usiku hivyo hivyo, na kaka hivyo hivyo anapiga, anapiga, anapiga. Unashangaa uko wapi? Niko fulani, oh njoo, njoo, Kishajichanganya, umeenda gesti, umefunua mwili wako. Kishajichanganya ukaenda kwake, umefunua mwili wako. Hapo hapo mawasiliano yanaanza kukata, yanaanza kupungua, anaanza kuambia niko busy, anaanza kusema iko hivi, iko hivi, iko hivi. Akisha baadaye anakukatilia mbali. Ukishaanza kumlaumu anaanza, oh unanilaumu sio nini, anakukatilia mbali. Baada ya muda tamaa zikiamka tena, anatafuta sehemu ya kufanyia mazoezi. Dada unasema, oh ex amerudi, oh mpenzi wangu amerudi, oh amenikumbuka. Kumbe unarudisha takataka, yaani kama nguruwe aliyeoshwa alafu anarudi kujivuruga kwenye matope, au mbwa aliyetapika matapishi alafu akaanza kuyarudia. Ni kama yule mtu ambaye yupo kwenye uchumba, mchumba aliyekuacha kwa dharau akakukimbia, leo unamlilia, leo unajimwaga kwake, leo unapiga simu, unabembeleza, unakata tamaa hadi unataka kuchanganyikiwa, hadi unataka kunywa sumu kwa kitu ambacho kimekuacha kwa dharau. Hivi kwa nini hujiheshimu? Kwani wewe ni chipu kwa kiasi hicho? Wewe huna thamani kwa kiasi hicho? Hivi wewe ni kama kitu kisichofaa kwa kiasi hicho? Mbona unajidhalilisha? Mbona unajidhalilisha dada? Mbona kaka unajidhalilisha? Kitu kilikuacha kwa kukutukana, kukwambia wewe si kitu, si lolote, ni kama matope, ni kama takataka, achana na mimi, nimempata mtu ambaye ni sahihi. Lakini leo huyo huyo ndo umeshatoa jasho la damu. Usipokuwa na ufahamu duniani ukamrudia Mungu, kila wakati utakuwa unafanya vitu ambavyo si sahihi. Unahisi unafanya vitu sahihi, lakini mbele ya Mungu anaona ni ubatili na kujirisha upepo. Lakini kitu cha 10, ukishajifunua anatafuta mwingine. Ndo mapenzi ya ulimwengu wa sasa. Leo utapata mtu, kaka umehonga hadi unataka kufilisika, wengine umewafungulia biashara, wengine umehonga pete ya milioni 10, wengine umefanya vitu vya ajabu ajabu, wengine umemsomesha, wengine umewatunza wazazi wao kama unavyotunza, yani kama unavyotunza mke unaweka, yani wengine umesomesha, wengine umenunua magari, lakini wadada wengine wamebeba mimba, wamezaa watoto, wengine wametoa miili yao hadi sasa wanazeeka, wameshakuwa kama wamama ndani ya uchumba. Lakini mwisho wa mwisho hayo yote haujapata ndoa. Sasa usipofunika huwezi ukapata unachokihitaji mpaka anayekufunua awe ni yule anayekuoa au unayeolewa kwake au unayemuoa. Lakini ukifanya fanya kienyeji yenyeji, mwisho wa mwisho utakuja kujuta, utasaga meno, na hapo ndipo kitakuwepo kilio na kusaga meno. Utasema nina mikosi, lakini huna mikosi dada, huna mikosi kaka, kwa sababu Mungu Umemwona kama takataka. Mungu umemwona kama si kitu chochote cha maana kwenye maisha yako. Mwili wako umepanda njegere, usitegemee kuvuna nyanya chungu. Umepanda uharibifu, umevuna mauti. Umepanda kwa mwili, utavuna dhambi, utavuna uangamivu. Lakini ukipanda kwa kumheshimu Mungu kwa roho, utavuna uzima na utapata kitu cha thamani. Lakini 11, mvuto na uhakika unaanza pale unapojua muda sahihi wa maisha yako. Na mvuto siku zote huwa unaanza 100%, ila kadri unavyozidi kukaa na mtu kienyeji, kadri unavyozidi kujitoa kwa mtu kienyeji, kadri unavyomzalia mtu kienyeji, kadri unavyozidi kuhonga kienyeji, ndivyo mvuto wako unazidi kushuka. Mwisho unafika kwenye red flag ambayo ni 0.000, na hapo ndipo furaha ya maisha yako imefika mwisho. Sasa video unayofuata hapa nitakufundisha ni nini ufanye rafiki yangu, maana nikikufundisha hayo makosa alafu nisikupe nini cha kufanya, ina maana ni kama mtu ameanza kulima alafu jembe likakatika kabla ya kumaliza kulima. Ni nini kitakachotokea? Hakuna alichokifanya, ni kujirisha upepo. Nawapenda. Jesus name. Shalom.